Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yes, ilikuwa miezi ikawa wiki na sasa hivi tunahesabu masaa tu ili kuweza kusikiliza kwa mara ya kwanza album ya Only One King ya kwake ALIKIBA, King wa muziki wa Bongo Flava, CEO wa Kings Music Record Label. Yes, ALIKIBA usiku wa kuamkia kesho, yes, namaanisha usiku wa kesho tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 kwenye digital platforms utapata nafasi ya kusikiliza album yake inayokwenda kwa jina la Only One King. Na usiku wa kesho, inamaanisha tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, watu watajumuika kwa pamoja pale na mfalme wa muziki wa Bongo Flava kuweza kusikiliza albamu hiyo kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa kama unavyofahamu bana, shughuli haikosi watu na watu siku zote ndo huwa ndo shughuli. ALIKIBA ameamua kuwaalika mastaa mbalimbali kuweza kuhudhuria katika uzinduzi wa albamu yake hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Yes, katika watu ambao amewaalika hapo ALIKIBA ndio wengi wameweza kushangaa. Kuna hata wale wa kutoka upande wa pili, upande wa ushindani wa kimuziki wa ALIKIBA, hapa namaanisha kutoka Wasafi Media. Wengi hawakutegemea kama hili linaweza likatokea, though watu hawa wamekuwa na mahusiano mazuri sana. Hapa namaanisha Lil Ommy pamoja na Ami Girl, since wakiwa Times FM walikuwa wanafanya sana interview na ALIKIBA, lakini since wamehamia Wasafi hawajawahi kufanya interview na ALIKIBA. And you know kwamba Wasafi ni ya Diamond Platnumz, na obvious Diamond Platnumz na ALIKIBA ni watu ambao hawaelewani kabisa, ni washindani wa kimuziki wa muda mrefu wa miaka na miaka. So ALIKIBA ameamua kuwajumuisha Lil Ommy pamoja na Ami Girl kati ya mastaa ambao watapata nafasi ya kuisikiliza album yake hiyo mpya inayokwenda kwa jina la Only One King. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo inakupa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ili uwe mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Kikubwa ambacho unaweza kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook na Twitter. Utatupata kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. As I told you kuhusiana na mfalme wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA. Yes, ALIKIBA bwana ametoa orodha na anaendelea kutoa orodha ya watu ambao amewaalika kesho katika uzinduzi wa albamu yake inayokwenda kwa jina la Only One King. Na ALIKIBA bwana ameweza kualika mastaa wengi sana, hata wale ambao hawakutegemewa kama wanaweza kualikwa, lakini ameweza kualikwa. Orodha bado inaendelea kutajwa, lakini hii hapa ambayo imetoka mpaka sasa ndio ambayo imeshangaza wengi, kwa sababu kuna wale hata ambao wanatoka upande wa hasimu wake Diamond Platnumz nao wameweza kualikwa katika uzinduzi wa album hii ya Only One King. Nikutajie tu orodha fupi ya watu ambao wamealikwa mpaka sasa. Yes, namaanisha tarehe 5 leo mwezi wa 10 huu mwaka 2021, ikiwa ni saa 11 hii kamili. Ni hawa hapa. Yupo Mwana FA ambaye alikuwa wa kwanza kabisa, lakini pia yupo Nandy, yuko Joti, yuko Gabo Zigamba mwigizaji huyu, yupo Madam Bichwa. Yes, tunafahamu Madam na ALIKIBA ni washikaji sana na wanapendana sana kwa miaka mingi. Lakini pia yuko Hamisa Mobetto, Madam Hero, yeah? Madam Hero. Lakini pia yuko Mario Toto Badi, mzee wa Biatam, yuko Jux, lakini pia yupo Bill Nass, yuko Adam Mchomvu, tuko na mtoto wa Mbua hapa Dula Planet, tuko na mwingine ambaye yuko hapa ni Musa Kitale, yes, tunafahamu kama Mkude Simba, tuko na Stan Bakola, lakini pia tuko na Nay wa Mitego, tuko na Lil Ommy, yes, half man half amaze, king of interview. Yes, kutoka Wasafi Media akiwa anawakilisha Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Lakini pia tuko na Maua Sama, na mpaka sasa wa mwisho ambaye amepostiwa ni huyu hapa Ami Girl kutoka Wasafi Media, ambapo anaiwakilisha Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Yes, hiyo ndio orodha ya watu ambao wametajwa mpaka sasa, ambao watahudhuria katika uzinduzi wa album hii ya ALIKIBA inayokwenda kwa jina la Only One King. Lakini pia wapo wengine watu official bwana wameweza kualikwa kwenye album hii, uzinduzi wa album hii ya ALIKIBA. Yes, ni tukio kubwa sana kwa ALIKIBA na watu wengi pia wanapaswa kuwepo. Yuko Ommy Dimpoz pia, yes, memsahau wana huyu. Lakini pia yuko mkurugenzi wa Clouds Media Group anafahamika kwa jina Joseph Kusaga. Yes, hawa ni watu ambao wameweza kualikwa.
Orodha bado inaendelea kutoka, lakini hii ambayo imetoka sasa hivi ndio ambayo inashtua wengi kwa sababu au kutegemea kuona mtu kama Lil Ommy, mtu kama Amiga kutoka Wasafi Media kuweza kuwakilisha pia media yao katika uzinduzi wa album hii ya ALIKIBA. We all know mahusiano ya kibiashara yaliyopo kati ya Diamond Platnumz na ALIKIBA, na since Wasafi Media iweze kuanzishwa, ALIKIBA hajawahi kufanya interview yoyote ile na Wasafi Media, iwe TV au radio. Stori zao zimekuwa zinapanda tu kule, lakini swala la interview ALIKIBA hajafanya mpaka sasa hivi, na ndio kitu ambacho watu wengi wanakisubiria sana kwa hamu. Bado orodha inazidi kutajwa, pengine tutamuona Diamond Platnumz pia akialikwa katika uzinduzi wa album hii. Bwana ya Mungu mengi, lakini Diamond anasafiri, eh? Yes, anasafiri, anaenda Marekani kwa ajili ya hatua yake ya kimuziki ambayo anaianza rasmi weekend hii. So Diamond Platnumz hata kama akialikwa hawezi kufika kwa sababu ana show kitu kama Ijumaa hivi, alafu tukio lenyewe ni kesho. So lazima Diamond Platnumz atakuwa amekwea pipa anaelekea nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki. So tukio hili bwana la ALIKIBA la uzinduzi wa albamu yake ni tukio moja kubwa sana ambalo kesho linaenda kuandika historia zingine pia. Na tumeona hata yule mrembo ambaye ameshirikishwa kwenye album ya ameimba na ALIKIBA kwenye ngoma ya Songi Songi Remix anaitwa Maudi. Yes, pia ameweza kutajwa kati ya watu ambao wataenda kuwakilisha katika kusikiliza hiyo show. Yeye mwenyewe ameweza kufunguka, tumepiga na story kwamba ataenda kwenye uzinduzi wa album hiyo ya ALIKIBA. Lakini pia Tanzania sasa hivi yupo Pato Ranking, na ALIKIBA juzi kati alimpokea wakaenda naye Zanzibar, na kikubwa zaidi ambacho kinasemekana ni kwamba wameenda kushuti video ya collab yao ambayo inapatikana kwenye album ya ALIKIBA. So kuna mengi mazuri kutoka kwenye album ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA ambayo tunapaswa kuyasubiri, na exclusive tutaweza kufahamu yote. Nimeona hapa kuna Audiomack, so pengine Audiomack ikawa ni platform official ambayo imenunua hii content, yani hii album ya ALIKIBA inaweza kupatikana hapa exclusive. Yes, inawezekana pia hivyo kwa sababu mpaka logo yao nimeiona kwenye cover photo ya orodha ya wasanii ambao wataweza kushuhudia uzinduzi wa albamu hii ya ALIKIBA. Unadhani ngoma ya album ya ALIKIBA itakuwa na collab za kina nani? Mpaka sasa tracklist haijatoka. Yeah, ni ajabu sana ALIKIBA hajaachia tracklist mpaka sasa hivi kwamba itakuwa na ngoma ngapi, itakuwa vipi. Yes, kikubwa kesho exclusive utapata nafasi ya kujua kwamba nani na nani ambaye yupo katika albamu hiyo ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava, na Rick Media tutakuwa pale kuhakikisha kwamba haupitwi na update hata moja kutoka kwenye uzinduzi wa albamu hiyo ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu ubora wa ALIKIBA linapokuja kwenye swala zima la muziki, ni mtu fulani ambaye anafanya muziki mzuri sana. So kuna mengi ambayo tunapaswa kuyasubiri kutoka kwenye uzinduzi wa album hiyo ya ALIKIBA. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, ulikuwa nami of course kwenye E Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya ni Tecno Camon 17. Ni simu ambayo unaweza kuipata kwenye maduka yote Tecno, huku kwa gharama nafuu tu, lakini pia unapata simu ambayo yenye ubora, sio kwamba gharama nafuu, lakini ubora pia umezingatiwa na Tecno bana. Lakini pia tuko na Webline Computers, au ni wauzaji wa laptop pamoja na computers aina zote. Instagram unapatikana kama webline_tz. Yes, mimi naitwa Ricky Kisalala san, bye bye.